Ujinga.
Nataka ninyonge haka kamutu.
Wewe wachana na mzee.
Nataka nikanyonge haka
Mzee, shida yake ni gani wewe?
Ngoja.
Huyu wewe ni wa wapi wewe?
Nikunyonge. Nikunyonge mimi.
Kisha wachana tabia zenye unafanya hizi.
Wewe unacheza nani?
Mzee piga yeye.
Yeah?
Mzee piga yeye.
Yeah?
Kito, niachilie.
Unanijua mimi?
Hebu
Mzee piga yeye.
Yeah?
niachilie.
Wewe tutakuona.
Kito, hebu niachilie.
Unanijua mimi?
Niachilie ninyonge haka kamutu.
Unataka kuni. Unacheza nani?
Unataka sasa?
Unacheza nani?
Mzee piga yeye.
Ai! Ai!
Unacheza nani?
Yeye.
Hmm?
Kito!
Unacheza nani?
Kito!
Yeah?
Sikuachili.
Kito, niachilie.
Unacheza nani?
Sikuachili.
Ai!
Yeah?
Ai! Kito!
Yeah?
Umenishika nichapwe.
Mzee piga yeye.
Hmm?
Umenije. Eh!
Umenizoea sana wewe.
Eh! Eh!
Mzee piga yeye.
Yeah?
Eh!
Wacha nimchape huyu.
Eh!
Yeah?
Eh!
Mzee piga hiyo
Umenizoea sana.
Ah!
matako.
Umenizoea sana.
Ai!
Matako kabisa.
Yeah?
Niachilie Kito.
Umenizoea sana.
Kito, niachilie.
Sikuachili, sikuachili.
Wewe.
Niachilie yule
Nataka ushike
Wacha kucheza mimi.
nimjenge.
adabu.
Yeah.
Yeah.
Kuna mambo mengi hata
Ama mama changamki pale jioni.
kuna wakati mama ananiambia anafika mahali anachoka.
Eh? Eh. Anachoka haraka.
Sasa nikaona mahali pale nitajaribu nifanye jambo lingine, na nikaona sitakaa hivyo.
Mzee. Ujikaze saidi ingine. Na sasa wacha nikuulize mzee. Yes, my people, my True K family. You know, there's something that actually personally I've been asking myself, and I know very well that you guys have been asking yourselves about this question. About, yeah, before that, acha nitume Mr. Mufato hapa niekee simu kwa moto hapo ili nikuwe nafanya nini mambo zingine. Haina shida, utaenda kuweka tu. Sawa. So, there's something that every one of you have been asking. Guys, mbona hamtaki kutuambia gavana hiyo mambo ya huko hiyo nyumba sijui nini, gavana Derrick ako wapi, gavana Brenda ako wapi, gavana Joy ako aje, gavana Mama Joy anaendelea namna gani ama Mama Derrick? Now I nikasema wacha nione kama naweza invite mwenyewe Mr. Governor hapa kwa ofisi, tuone kama tunaweza ongea, nimuulize maswali mawili matatu na nimuulize ili happen aje ama ilienda aje akawachana na mwalimu. Unajua hiyo ni that is the biggest question we are all asking ourselves, because they came here wakatuambia tu wameachana na wamekosana, hatuko sure. Na Mr. Governor mwenyewe ako in the building, mzee mwenyewe, salimia bwana, kwaje?
Yeah. Yes. Niko salama sana.
Uko sambamba?
Niko na amani.
Unajua sahii mimi napenda the governor I'm seeing right now. Sasa ingine ulikuwa unaniamkia unanipiga kunjulu karate.
No, okay. Lakini wakati mwingine mtu anabadilisha.
Eh? Unabadilisha.
Yeah.
Watu wamekuwa wakiuliza sana, Derrick pamoja na Brenda walienda wapi?
Mambo haya
Okay.
iliharibika wakati hapa ni Gachagua aliingia
Yes. Na napenda vile unakubali.
na
Kwa hivyo unakubali Gachagua ndo aliharibu.
ndiye aliharibu,
Okay.
na nikakuta wakati nilikuwa napiga simu kakuta sisikia watoto wao ninawapigia simu wanashukua, lakini wanaitika, sijui wako wapi. Ikafika mahali nikiwa ninatembea huku nje, nikasikia kuna watu kwa store.
Kosto.
Yeah.
Store yako ya kwa nyumba.
Yeah.
Ah.
Na wakati nilianza kuangalia nikakuta, kasikia ni wale watoto wangu wamefungiwa pale, na nikagundua ya kwamba wamefungiwa mahali pale kwa njia ya kishetani,
Aje.
kwa sababu nilikuja kugundua ni wakati nisugusa sana, nikuja kujua yule mwanamke nililete ndiye alifanya hiyo mambo. Maana hawa watoto nirudi kuongea na wao na nikajua ya kwamba ni mtu aliweka mahali pale, na nikajua ya kwamba kuna mambo ilikuwa inaendelea, kwa sababu ukiona mahali watu wanawekwa kuna kafara fulani inatolewa pale. Kwa hivyo nikaona watoto wangu walikuwa katika njia ya kutolewa kafara.
We.
Yeah.
Hey. So unataka kuniambia mzee, watoto wako all along Walikuwa tu hapo kwa hiyo boma yako?
Walikuwa huku, lakini si
Na ukiwapigia simu walikuwa wana respond namna gani? Walikuwa wanasema wanaongea kama wametekwa nyara ama walikuwa sawa tu?
Walikuwa ni watu, unajua huwezi jua kama, unajua ukisikia mtu anaitika alafu tena urudi usikie, huwezi jua kama ako mbali ama ako huko, kwa sababu hata saa hii mtu akikupigia simu hujui kama ako hapa ama ako mbali.
Kweli kabisa.
Hiyo ni jambo ambaye sikuelewa kabisa, lakini nilifuata nikashuguza, nikakuta kujua wako hapo.
So wakati umewapata sasa na uko na Gachagua kako pale, Gachagua aligundua aje ama alijua aje umewatoa, ama wakati uliwatoa alibehave namna gani ama aliongea namna gani?
Alibadilika na nikaona amekuja na sura mbaya sana. Na akaniongelea vibaya sana, akaniongeleza vibaya.
Au kumuuliza kwa nini alikuwa amefungia watoto?
Nikamuuliza kwa nini amefanya hivyo, lakini alikuwa na ukali kama anataka kunipiga.
Ai,
Gachagua huyo simuone akiwa mzuri,
karibu akwake ngoto.
alikuwa na tabia mbaya. Kwa hivyo naona mashetani hii ilikuwa mbaya.
Sasa mzee, wewe wakati ulikuwa unafukuza mama na unamweka namna hii kwa mkono, si unaona vile ulichoma hata wewe mzee, kusema tu
Unajua, acha nikwambie, kuna mambo ingine huwa inashika mtu na huwezi kuelewa, kwa sababu wakati inakushika huoni kama unatenda vibaya, hata huwezi kujua kama umepotea njia, kwa sababu ikikushika inakufanya mfungwa.
niambie mzee wangu.
Unakuta wakati huko unatembea, lakini kuna kitu ambaye haufahamu. Maana wakati nguvu za giza zinakushika huwezi kujua. Ni watu tu wanajua, hao wako nje wanasema na huyu mzee siku hizi amebadilika. Hao ndio watajua, we huwezi jua. Hata sasa ukitaka kujua mtu ako na shida, wewe utamjua, lakini yeye hajui, atakuwa anasema hana shida. Sasa nikakuza kujua kuna shida fulani, kwa sababu yale mambo ilikuwa haiendelei hivyo.
We. Okay, mzee wangu. Nimeshukuru sana kwa ujio wako hapa. Lakini pia tumeshukuru kwa vile ambavyo umetuexplainia ukatuambia yale yote ambayo hatuko tunayajua. So kwa sasa Derrick na Brenda wako sawa?
Sasa Derrick wako sawa na Brenda, kwa sababu sasa niko tayari, wako tayari sasa kurudi nyumba.
Wako fiti. Na unajua ni vizuri mzee, niliona ukitaka si kuona lakini nilisikia kwamba unataka mama arudi. Si ni kweli? How prepared are you? Umemngoja namna gani? Unajua
Mimi mama niliongea na yeye na ninataka arudi. Kwa hivyo akirudi sasa watu wote watakuwa salama, kwa sababu tayari nimemfukuza Gachagua, hayuko kwa nyumba, nimemwambia aende. Sasa mama atarudi kwa nyumba.
Atarudi kwa nyumba.
Yeah.
Unajua inaweza ikawa ngumu kidogo kwake kuchukua ile decision ya kurudi. Are you prepared? Maybe umeprepare wazee wakuje ili watengeneze hii mambo, maana wanasema panapo wazee hapaharibiki jambo. Sijui umepanga namna gani?
Unajua sasa mambo ingine kama mambo ya governance, si mtu wa kwenda kuchukua wazee huko. Governor ni mtu wa kutafuta watu wakubwa waongee na wao ama asuluhishe jambo lake, kwa sababu ile kitu mzuri ni kuwa watu wanasikilizana, na watu wakisikilizana wanaweza kukaa vyema, wanaweza ongea.
Wow. Ni sawa mzee wangu, wacha mimi niwekee kikomo hapo. Nimeshukuru sana kwa interview ambayo umenipa, na nafikiri kuna watu ambao ulikuwa umewakosea wengi hapa sana, labda uambie umebadilika, wewe ni mzee mzuri, you are now the governor that everybody would like to vote for. Ingekuwa sasa ungekuwa unaitisha kiti.
Aha.
Nataka kusema kwa watu wale wameniona na wale watu walikuwa wananibeba vibaya, mimi sasa nimebadilika na mimi ni mtu yule mzuri sana.
Yes.
Na ninapenda Mungu. Kwa hivyo mimi sio mtu yule walikuwa nafikiria, sio mtu yule walikuwa naona kwa njia ingine baya. Mimi nimebadilika na nimekuwa mtu mzuri, na sasa mimi natembea na neno la Bwana. Kwa hivyo kuanzia leo ukiniona ujue mimi ni mtu mzuri na ni mtu wa Mungu, na unisalimu kwa heshima, ukijua ya kwamba mimi sio ule wa zamani, nimebadilika.
Nakusalimia. Yes. Amen.
Amen.
Shukran sana mzee. Kama vile mmesikia mzee akisema kwamba yeye ni mtu mwingine, so amebadilika, nanyi pia naomba mbadilishe fikra zenu ili mambo ikuwe salama. Asanteni, barikiweni zaidi. Asante.